Jamani, nimeona yule msichana akiwa nakuongelesha, sijui alikuwa nakuongelesha kitu gani, kazi kufanya hawafanyi. Yaani wako tu hapa baa, wanazunguka. Unawaajiri watu wanakuja wanalia wanataka kazi. Unapowapatia hiyo kazi, hata kuifanya kazi yenyewe hawawezi. Kivumbi. Hebu niambie, meneja wangu, shida ni nini?
Sidhani kama kuna shida yoyote kati yangu mimi na yule binti. Yule binti kwanza ni mchapakazi sana, na nimemwita hapa kwa sababu kuna mahali nilikuwa nataka aweze kunifanyia usafi zaidi. Naona bado palikuwa hapajakamilika, kwa hiyo ameniambia naenda kumalizia store kisha atarejea. Hicho tu ndo ambacho nilikuwa nakitaka kutoka kwake, lakini pia jambo alilolizungumza ni jambo zuri. Hapa kazini wako wafanyakazi wachache sana, kuweza kulimudu jengo zima ni kama tunawaumiza, nao ni binadamu.
Ameacha kunieleza mimi matatizo haya, kweli anakuja kukuambia wewe? Maana yake ni nini hii inaonyesha? Kwamba mimi sio bosi mzuri ama kitu gani? Kwa sababu mimi niko hapo siku zote, lakini sijasikia mtu yoyote akija kuniletea malalamiko ya kitu chochote. Na kazi walisema kwamba wanaiweza, tena wataifanya vizuri kabisa. Sasa nashangaa mpaka unakuja kumwonyesha mtu kazi unayoitaka. Ina maana yeye hajui kazi yake. Meku, unaofanya hao wasichana watanidharau bwana. Inabidi kila kitu kiweze kupitia kwangu.
Lakini sidhani hapa kama ni big deal, kwa sababu mimi na wewe wote ni viongozi na wanaweza kumwambia mtu yoyote yule, na asingeweza kuniambia kama sikumuuliza. Na mimi kuwatizama kweli wanajituma, lakini wako wachache. Kuweza kumaliza kazi zote peke yao ni kazi ngumu, inabidi tuongeze watu kama wawili, na hili sio jambo hata la kuanza kukaa na kuwaza kuanza kukaa na kuzozana ama nini. Hii ni kitu ambacho tunabidi tukimalize sisi na si vinginevyo.
Ni sawa Meku, kama unavyosema tutalifanyia kazi. Lakini hao wasichana wanaofanya kazi bwana, ukiwaendekeza sana watakuja hapa, watakuja kudeka wakati wanachukua pesa. Lengo kuu ni wao waweze kufanya kazi, lakini lengo kuu sio wao waweze kudeka. Lakini pia ninachosisitiza ni kwamba kila kitu kiweze kupitia kwangu kwanza, alafu mimi nitakuletea taarifa, sio kwa ubaya, lakini mimi naanza, mimi niko chini yako, alafu wewe uko juu yangu. Hawezi wakaniruka mimi wakaja katika management ya juu kabisa.
Labda kama una matatizo na hao mabinti, lakini mimi sioni tatizo hapo liko wapi. Waniambie mimi, wakuambie wewe, ili mradi kinachotakiwa ni kutekelezeka. Sidhani kama kuna kitu cha kukaa na kuanza kuzungumza. Tatizo lako unapenda sana kuyakuza mambo. Tafadhali, hebu waache wasichana wa watu wafanye kazi vizuri hapa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mume wangu amewasiliana na huyo msichana kwa muda wa miezi 6, na mimi nilikuwa ndani ya ile nyumba kwa muda wa miezi 6, nimefanyika kuwa mjinga. Napika, nikifika labda namwandalia vizuri mume wangu asiende kazini, basi hata akiwa haonekani vizuri. Kumbe amekaa na kuanza kunisaliti mimi. Huyu mwanaume hanijui vizuri, hanijui vizuri hata kidogo.
Ndio maana nikakuuliza madam, una moyo? Na nimekutumia vithibitisho vyote. Unajua mimi Steve sitakagi mambo ya kuzunguka kwenda kule kwenda huku. Huyo ni manzi wa huyo mume wako, na umeona vithibitisho vyote ambavyo mimi nimekutumia. Sikutaka vitu vya mgagai, vya ugagai, yani ya kwenda huku kwenda kule kwenda kufikishana kule. Hapana, mimi nimekupa mambo uweze kuona. Kama unavyojua mimi Steve najua kucheza na mambo ya kompyuta, najua kucheza na mambo ya simu, najua kuhack system, najua kufanya chochote kile kinachotakiwa kufanyika ili mtu aweze kupata taarifa. Nimekupatia taarifa, naomba pesa zangu.
Pesa yako nitakulipa, lakini nataka na mimi unisikie ili nipunguze hasira japo kidogo, kwa sababu siwezi kukaa na kuvumilia. Nimekuwa mjinga katika nyumba yangu mwenyewe ndani ya miezi 6. Yaani nimekaa namvumilia tu mwanaume. Maribel, nilijua nina akili kumliko yule mwanaume, lakini kumbe yeye amenizidi zaidi. Halafu huyo mwanamke mwenyewe ukiongea naye ni kama mwanamke uswahilini. Anashindwa kwenda kuokota mwanamke wa maana, anaenda kuokota kimada ambacho kimeng'ang'a. Nitamvunja kichwa huyo mwanamke.
Madam, kuwa makini, utaenda kufungwa wewe. Jela sio sehemu nzuri. Jela watu wanapakimbia. Madam, huo ujumbe niliokupa ni wewe kuweza kumpatia taarifa mume wako kwamba umejua, lakini sio kwenda kumnyonga wala kumrukia tiktaka. Atakuja kukuvunja meno sebleni. Kama unajuaje kama iko kimada amekipenda zaidi kukuliko wewe? Kwa sababu kuna wakati mapenzi yanaisha, tuseme tu kweli. Madam bwana, sitaki kuumiza kichwa. Wewe nipatie mzigo wangu, mimi ni sambaratike.
Hebu funga hilo bakuli lako bwana. Wanaume wote nyinyi si sawa tu.
Pesa yako nimeshakwambia nakutumia. Hebu ondoka, shuka kwenye gari yangu mimi niende na safari zangu. Pesa utaipata mchana. Huyu mwana ana matatizo gani? Kwa nini apokei simu yangu? Nimekuwa nikimtunza huyu binti. Mbona hivi vibinti havina shukrani? Yaani anashindwa kabisa kuniaga mpenzi wake kwamba anakwenda likizo. Atakuwa na mwanaume mwingine huyu. Atakuwa na mwanaume mwingine na ananizunguka. Alafu aje hapa aje nieleze ujinga. Nitampiga mabao mpaka ashike adabu. Hawezi kunifanyia hivyo. Mimi ni mwanaume wake. Mimi sio kiruka njia tu kimwanaume amekiokota huko barabarani. Mimi ni mwanaume wake. Kwa hiyo bi mkubwa, umeamua kununua jeshi ili uje uniangamize nalo? Yaani unataka kuniambia hii nyumba baba yangu hakuhusika kabisa kwenda kuweza kujenga hii nyumba, kwamba ilikuwa ni nyumba ya babake na Unataka kuniambia ni ya Kidoti, babake na Kidoti? Mama, wacha kuchagiza kabisa akili yangu. Kwanza hapo umeshanivuruga kishenzi bi mkubwa. Yaani bi mkubwa we ni nyoka, ni kiruka njia. Unawezaje kuolewa kwanza na wanaume tofauti tofauti?
Kwa jinsi baba yako alikuwa anakunywa pombe, alikuwa na uwezo wa kujenga. Nikuulize wewe Miki, kwa jinsi baba yako alivyokuwepo anakunywa gongo, alikuwa na uwezo wa kujenga wapi? Shukuru Mungu hata baba yake Kidao aliweza kutupatia hii nyumba, ukaweza kuishi hapa. Eti baba yako alijenga ndotoni ama kwenye nini? Mtu alitetemeshwa na gongo akafa na gongo, alafu nataka kuja kusema babako alijenga. Ungekuwa basi wewe ni mwanaume ukajenga. Huna chochote unachokifanya ni pombe tu.
Unajua wewe bi mkubwa, bora ungetangulia kuliko mzae alivyotangulia. Wewe bi mkubwa, unajua wewe ni nongwa sana. Sasa hivi ndio unaona babangu alikuwa anakunywa pombe. Mbona ulienda kuzaa naye? Tena ukazaa naye watoto wawili wazuri, watoto wa kiume. Halafu sasa hivi unataka kuniambia kitu gani we mama? Wewe unafanya kazi gani? Zaidi ya kuolewa mwanaume hapa, kuolewa kutoka na kwenda na wewe mama wewe. Unakaa hapa una kazi ya kunipigia kelele. Nijenge na nini? Nijenge na furushi la kalio au nijenge na kitu gani?
Sasa kwa taarifa yako, kwa sababu nilikulea vibaya, unaweza kunitukana vile unavyotaka. Ngoja nikwambie kitu kimoja Miki, usipobadilisha hiyo tabia yako utaishia huko gerezani, na hakuna mtu yoyote atakuja kukutoa huko, hayupo. Na huyo Kidoti atachukua nyumba yake, kwa sababu kila kitu kimeandikwa kwa jina la Kidoti. Utabaki hapo, nakwambia. Ninachoomba tu wasiweze kumtupa yule mvulana wangu mdogo. Wewe unaweza kujiamulia maisha yako ya kwenda.
Nakwambia bi mkubwa, kama sijaenda gerezani nitakuwa nimeondoka na hiyo shingo yako. Ili ninapoenda gerezani niende vizuri. Unataka kuniletea maruani mimi? Unanipandishia maruani mimi? Mimi sio mzae mjinga mjinga. Mimi ni Miki. Umelea simba na nitakuonyesha namna ambavyo simba linavyokuwa. Unataka kuninyima mali kijanja hapa? Eti amkumbuke dogo yule. Dogo yule amekaa kama mtoto wa kike.
Shika adabu yako wewe na kichwa chako kimekaa kama sanamu la Michelin. Ukome kumtukana kijana wangu mdogo, na hakuna kitu chochote utakachonifanya. Utahangaika na haya maisha katika hii dunia. Nilijaribu kukupigania, lakini umefika wapi? Ni jambazi, tena jambazi la kuotea mbali.
Sikumbuki kama nilikuambia kwamba uweze kuja ofisini kwangu. Nilikuambia kwamba kesho ndio majibu yanatoka. Hivyo kesho kutwa ungeweza kufika ofisini kwangu kuweza kujua ni nini ambacho kinaendelea. Lakini sio leo.
Naelewa kwamba sio leo, lakini nimekuja, kuna dharura imejitokeza jamani, huko nilikotoka. Unajua, baada ya kusema kwamba nina baba, yule baba wa kambo ambaye alikuwa ananilea jamani, amenifukuza na sina mahali pengine popote pa kwenda. Ndio maana nimekuja hapa, japo basi unaweza kunitafutia ufumbuzi wa mahali pa kukaa wakati nikiwa nasubiri au majibu ya DNA yaweze kutoka, kwa sababu nayo yamechelewa sana jamani, angebidi yawahi.
Unaenda wazimu kichwani kwako binti? Mimi nikakuweke wapi? Sehemu gani? Kwani mimi nilikuambia mimi nina gesti? Ama nilikuambia kwamba mimi nina hoteli? Ama nilikuambia nina vyumba vya wapangaji? Binti, hapa ni ofisini. Wacha kufanya mchezo na ofisi za watu. Ulikuwa unakaa wapi miaka yote hiyo? Mpaka leo hii yakaja hayo yaliyokukuta. Haya, umefukuzwa. Huna ndugu upande wa baba, upande wa mama, upande wa shangazi, upande... We, toka ofisini kwangu.
Wewe si ndio uliachiwa mali na babangu? Tena babangu akakwambia kwamba utuangalie. Sasa unategemea nitaenda wapi? Kama huyo baba wa kambo amenifukuza, mimi naenda wapi? Ah, mimi sina mahali popote pa kwenda. Kama utaniweka hapo ofisini ni sawa, lakini mimi siendi mahali popote. Unatakiwa ulielewe hilo.
Na mimi hiyo DNA nataka hata itoke hata leo, niweze kuenda kuchukua hizo pesa. Nazihitaji kwa sababu nateseka. Siwezi kuteseka wakati babangu alikuwa na pesa.
Hakuna mauziano ambayo tumeuziana kitu chochote hapa. Wala hukuambiwa na babako mimi ni mrithi wake kwamba mimi nitakuja kuwabeba na kuwapeleka kama watoto wadogo. Mimi kazi yangu ni ya kisheria. Kwa hiyo nikuombe utoe hicho kichwa chako kama kalmakenge kabla sijamuita ule mlinzi pale nje aje akufurusha kutupe huko nje. Baba, yule msichana mdogo hawezi kukudisrespect alafu mimi nikamwacha pale nyumbani. Nimeamua kumfukuza kwa sababu ni dada yangu mimi. Hata mimi pia naelewa uchungu wake. Najua namna unavyojisikia baba. Hakuna kitu kibaya kama umemlea mtoto, tena umemlea vizuri kabisa, alafu anataka kuja kukupanda kichwani. Naelewa uchungu huo, kwa sababu hata mimi sitotaka mtoto wangu aje anifanyie kitu ambacho Rian anakufanyia wewe sasa hivi. Na ndio maana nimemwacha aweze kwenda kufunzwa na dunia. Unajua kijana wangu, kiukweli mimi nimejisikia vibaya sana kama mzazi. Sijui ni wapi ambapo tulikosea katika malezi ya Rian, lakini huku alipofika ni sehemu mbaya zaidi. Sikutaka kumfukuza kwa sababu yule ni binti. Nilimfukuza mke wangu kwa sababu najua ni mtu mzima na anaweza kufanya kitu chochote anachokijua yeye katika akili yake. Lakini sikuweza kumfukuza Rian kwa sababu bado ni binti mdogo. Nikisikia amepata matatizo, roho itaniuma. Mzee wangu, Rian sio mtoto tena. Sio yule msichana mdogo ambaye ulikuwa unapenda kumpendelea na kumbeba vile ambavyo unambeba kwa sababu ni mtoto wa kike. Rian ni mtu mzima, anatambua kile anachokifanya. Kwa hiyo huna haja mzee wangu wa kujilaumu. Hii yote ni mambo ya mama ambayo yamefanyika, kwa sababu kama mama asingembeba kama yai, haya yote asingetokea. Kila wakati tumekuwa tukimwambia mama, huku unakoelekea na Rian sio sehemu nzuri, lakini hasikii. Unajua huko mbeleni huwezi kujua binti anaweza kuja kuwa mtu gani. Hakuna mtu ambaye alitarajia kwamba huyu binti angebadilika kiasi hichi, lakini amebadilika kiasi kwamba mimi mwenyewe kama mzazi kiukweli nimeumia sana. Nimeumia kupita maelezo. Na kusema la kweli, naiona familia yangu mimi mwanangu ikiwa imesambaratika, ni kama imenishinda. Ni kama nimekuwa sio mume bora, sio baba bora. Sielewi wapi ambapo tunapoelekea. Sikujilaumu mzee wangu. Hebu nitizame mimi, ni mfano mzuri kabisa wa kuwa kijana wako. Umetulea vizuri, umetuonyesha upendo, umekuwa baba bora. Lakini mtu anapochagua yeye kuenda na njia zake mwenyewe ambazo anazozijua, wewe hupaswi kulaumiwa babangu. Kwani ujilaumu mwenyewe? Yule ni matunda ya mama, ndipo yalipomfikisha. Wewe endelea na kazi babangu, hao wengine watajisoti huko nje. Haya, wewe kipepe, umekaa hapo, umefanya kazi yoyote huku nyumbani au umekaa hapo unasubiri tu uweze kuletewa chai ya bure, kama vile wewe ni mtukufu malkia, mtukufu mfalme? Kumbe una kichwa kama boromondo tu linalozunguka huku kijijini. Hakuna chai itakayonyweka bure bure tu hapa. Yaani mke wangu aende shamba akafanye kazi kwa bidii, wewe umekuja umekaa kabisa kwenye kakiti hapo unapigwa na upepo, uje unywe chai ya bure. Labda mimi Faridi siko hapa.
Unajua Faridi, mimi na wewe ni sawa tu, kwa sababu mimi sioni tofauti yangu na yako. Basi ungekuwa unatenda matendo mema, lakini wewe ni mbaya kuliko hata nilivyokuwa mimi. Kwa huu muda mfupi hapa nyumbani kwako nimeshateseka sana. Nimeteseka na maisha yenyewe ni mateso. Mnaishi maisha ya mateso na bado unatesa watu. Unategemea utabarikiwa vipi? Na bado tena unajidai wewe ni Mungu mtu, unataka kusujudiwa. Ni kazi gani unataka nifanye mfalme?
Kwa hiyo ulitaka nikae hapa na kukenua meno, nikuone wewe umekaa umetalaluka hapo badala ya kwenda kufanya kazi. Hebu amka bwana, fagia fagia, okota kuni, fanye kitu chochote ambacho kinaweza kikazalisha kitu chochote hapa nyumbani. Hapa ni nyumbani kwa Faridi, ni hekalu la Faridi. Haijalishi kwamba ni nyumba ni mbovu kiasi gani, lakini watoto wangu watafanya. Kama wewe ulivyoenda kukaa huko ukawa mfanyakazi wa ndani, ndivyo ambavyo na mimi watoto wangu wako mjini wanafanya kazi maofisini, sio za ndani kwa mume wao, maofisini.
Faridi wewe, Faridi, tambua hiki ni kipindi tu na haya yote yatapita.
Yaani umefikia hatua ya kunitusi mimi jamani. Ina maana nilikuwa ni house girl. Mimi nafaa kuwa house girl. Mwanamke ambaye ninajijua na kujitambua namna hii, naweza kuwa ni dada wa nyumbani. Umechanganyikiwa katika kichwa chako, lakini sishangai. Hizi vumbi zilizoko hapa kijijini zinaweza zikawa zimeingiza ukungu katika akili yako.
Na hizi vumbi ulizozifuata hapa kijijini ndizo zitakazofanya upate ukungu katika huo akili yako, ili uweze kukaa vizuri, kwa sababu sitokupa amani. Hakuna amani hapa. Hapa ni kama umekuja jehanamu. Unasikiaga huko mbinguni kuna moto na kuna sehemu ya nzuri. Watakalishwa wale waliokuwa wasiokuwa na dhambi. Sasa wewe ni mzambi, nitakuchoma hapa hapa duniani.
Yaani nikwambie binti yangu, kale kanguo niliko kanunua sikatai kalikuwa ni kazuri, lakini huyo mume wangu hata kunitazama, hata kuangalia kwamba nimevaa vitu gani. Kwanza alianza tena na kunisema hapo hapo. Ina maana nilitoa tu pesa zangu jamani, ni za bure. Najuta, najuta mimi jamani. Huyu mwanaume sijui anachotaka kitu gani, lakini najua kale kabinti katakuwa kamemwekea dawa. Watoto sasa hivi yaani hawawezi kushindwa kitu chochote. Nimekuja kumfuata yule mwenzako, aliniambia kuna kitu anataka kunionyesha.
Mwenzangu yupi mama? Pole kwa hicho kilichokutokea. Lakini wakati ulikuja hapa dukani hakukuwa na mwenzangu. Nilikuwa peke yangu na wewe. Ama umesahau mama?
Ni kweli ulikuwa peke yako, lakini baada ya hapo nilipokuwa natoka hapo mlangoni nilikutana na binti mwingine ambaye tu tulipigana kikumbo, lakini baadaye tulikuja kukutana na kuna maongezi ambayo tumeongea. Kwa hiyo kuna kitu anataka kunisaidia, ndio maana namtaka huyo mwenzako. Anaitwa nani? Fiona. Ama jina kama Fiona hivi.
Unamaanisha Flora?
Ewa, ndo hilo mama. Yuko wapi yule msichana jamani? Huyo ndo anaweza kuniokolea hii ndoa. Nikifanya mchezo nitaenda kuolewa ndoa ya 17. Na mimi nguvu sina mwanangu. Nguvu sina, miguu yote, magoti, kila kitu kimeisha nguvu. Nitampata wapi tena mzee kama huyu? Ninaokutana nao ni toto ndogo, na mimi kukaa na mtoto mdogo. Hai mama, naona aibu, naona aibu.
Kwa sasa hivi mama, Flora yupo kazini. Labda majira ya saa 12 ndo huwa anatoka na utamkuta labda amenipitia hapa dukani. Nimwambie labda ulikuwa unamtafuta atakaporejea ili aje akutafute. Lakini kama ni kitu ambacho unaweza kukusaidia, unaweza kuniambia na nikakusaidia. Kwa sababu mimi na Flora hakuna chochote tunachofichanaga. Kama ni kitu ambacho kinaweza kukusaidia wewe ukaokoa ndoa yako, ni vema. Kwani mama, ndoa ni ngumu kiasi hiko?
Mwanangu, wala hata usijali, nitamsubiri. Nitamsubiri mpaka huo muda atoke. Nitarejea tena hapa majira ya saa 12. Lazima tuimalize hiyo kazi. Lazima tuimalize hiyo kazi. Mama wewe, kazi zangu siwezi. Ndoa mama ni ngumu, lakini ni rahisi. Inategemea ni mtu gani ambaye umekutana naye. Huku kwangu ni eka eka, lakini hizi eka eka nitamalizana nazo. Usijali mama, wewe unaonekana una moyo mdogo. Wacha niende na yule mwenye moyo wa chuma. Huyu mwanaume atanitambua huko ofisini, atanijua mimi ni nani. Hawezi kuniletea ujinga kiasi hichi. Yaani anatembea na mwanamke wa Uswahilini, ameenda kuokota mwanamke wa Uswahilini. Mimi nimemnyima nini yule mwanaume? Kwa nini ananizalilisha kiasi hicho? Yaani huyo msichana mwenyewe anavyoongea, matamshi anavyoyatoa, ni mtu ambaye hajielewi, hajitambui. Ananiweka katika kundi gani huyu mwanaume? Ananiona mimi ni mjinga eh? Sasa leo kitaenda kumkuta kitu.
Naenda wapi jamani? Naenda wapi mimi jamani? Naenda wapi? Yaani huyu wakili nikajua jamani amepewa pesa na baba yangu anaweza kunitunza na kuniweka katika sehemu nzuri. Ananikatalia mimi na pesa za babangu. Yaani nikishapewa hizo pesa na yeye nitakavyomtukana. Sasa hivi nimenyamaza tu. Nimeweka kidomo changu chini kwa sababu najua nasubiria pesa kutoka kwake. Lakini sitomkawisha hata kidogo. Hawezi kuniletea mimi ujinga. Naenda wapi mimi Riani? Mama na yeye sehemu zote za kukimbilia ameenda ameona kimbilio kule kijijini. Kijijini ni sehemu ya kwenda.
Mwenzangu, leo kidogo ulete tafrani. Yaani kale kama madam kalivyokuona pale umesimama na bosi, basi kenyewe kakaanza kutetemeka. Kanatetemeka mwenyewe nakwambia tena kakai. Kako kama popcorn kinarukaruka tu. Kanaanza kukuchungulia vipi? Anaongea nani na bosi? Sijui mara kanifuata mara kanini. Nikasema mimi ningekuwa Casablanca tena na madoido ningeweka. Ningeweka madoido pale mpaka nimkomeshe.
Madamu yule nakwambia sura ilivyomparara, ameachika ulimwengu mzima unajua ameachika. Anakuonea wivu shoga yangu. Zidisha manjonjo. Zidisha manjonjo, anaonekana meneja kakuelewa.
Nakwambia kaniita kanipa kichambo kitakatifu. Mara sijui nywele zangu nimeziweka sijui vitu gani anataka nitoe. Mara sijui nimevaa visuruale vimenibana hataki. Anaona bwana kavutika na visuruale vyangu. Amevutikwa na namna ambavyo nilivyo. He, na mimi nimepata bahati jamani. Kuingia na kuingiwa tu, naanza kuitwa na bosi, naanza kupewa kazi na bosi sijui nini. Sijui kweli yule kaka kanipenda. Wewe unaonaje kwani? Unaona kama kanipenda eh? Kavutiwa na mimi. Kavutiwa na namna ambavyo nilivyo.
Kuonea wivu yule, anakuonea wivu kabisa shoga yangu nikwambie. Bwana yule kakuelewa. Mimi nilivyomwona tu jicho alilokuwa anakuangalia nalo ni jicho la utoke uende wapi? Mimi nishakupata wewe. Wewe ndo wa kwangu. Mimi napenda watu wa namna hiyo. Madam basi pale wivu umemuingia, mwenzako kaweka kipanki, kaweka kama kipanki kama kifurushi sijui cha kitu gani. Kipanki kimekaa yani sura kikawa kirefu mwenzangu. Ndio maana yule bwana hata hamtaki. Ukuta ule bwana akikuangalia wewe anakuona jani kama Beyonce, unakuja vile unakataa kwa mbali mbali vile.
Hai tena, shoga yangu kwa kunipamba wewe. Nakwambia kwa kunipamba mapambo uliokuwa unanipa wewe, yangekuwa ni pesa mbona mimi bilionea? Benki zote nimezikamata katika mkono wangu.
Ndio nakwambia tena shoga yangu, tena ukipata wazifa usije ukanisahau. Kumbuka Lindwa aliyekutoa kule kwenye vumbi. Lia alikukuta umepauka umeparara, lakini aliamua kukusaidia ukapata kazi. Bwana ameshakuelewa. Tegesha, yani mtoto lainika, lainika. Sio unakaa yani umejikunja, umejitindilia kama askari sijui askari wa magereza sijui askari wa wapi. Unatakiwa ulegee mtoto, legeza sauti. Wacha kuongea kijemedari, kiongea kijeshi. Mimi nimetoka huko unesi mpaka nimefika kwenye kufagia, unafikiri mchezo? Nataka tena nitoke nipande. Na atakaye nipandisha ni wewe shoga yangu. Nyota yako imeanza kung'aa. Mimi nimekaa pale miaka mingapi huyo bosi hajaniita bwana amekuja kukuita wewe. Ndio maana nakwambia yule bosi kama kunasa, yule ndege kanasa kwenye tundu lako. Sasa kazi yako kumchoteka.